Nimeongozwa niwaambie mambo haya mazito. Ni ujumbe mmoja mzuri sana leo ambao Bwana alipenda tusikie. Utakuwa unajiuliza kwa nini vitu vinanifuatafuata pamoja na kwamba nimeokoka. Kwa nini ni kama mambo ya nyumbani kwetu, mambo ya ukoo wangu, mambo ya kabila langu yanakuja kwangu wakati nimeokoka, nimempa Yesu maisha yangu? Si ndio maswali ambayo tunajiulizaga eh? Mbona bado naendelea katika matatizo, adha, udia, mikosi inatokea kwa watoto wangu wakati mimi nimeokoka? Leo Mungu anaenda kukupa majibu. Sema leo Mungu anaenda kunipa majibu. Nilikuwa najiuliza, leo naenda kupata majibu yote. Amen. Yesu akasema kwamba mkifahamu kweli mtakuwa huru. Kweli ni nini? Nilishawafundisha. Pilato akamwambia Yesu, kweli ni nini? Definition ya kweli is a true, tunasema kwamba ni original information, yaani ndio mwanzilishi wa kweli. Kweli ni nini? Ni source ya ukweli. Yeye ndio kweli na ndio asili ya kweli. Bwana asifiwe sana. Asili ya uongo, baba wa uongo ni Ibilisi, Shetani ndio mzalishaji, mzalishaji wa dhambi zote zote ni Ibilisi, Shetani. Leo Mungu anaenda kutupa majibu. Ni kweli, je, mlokole anaweza kulaaniwa wakati Yesu ametuweka huru na akasema msalabani, imekwisha? Amemaliza yote ya nafsi, ya mwili, ya roho. Yesu amemaliza. Telestes, amemaliza, hakusaza kitu. Sema Yesu hakuacha kitu, hakuacha kitu. Uishi kwa raha, ufurahi, ucheke, upendeze. Sasa kwa nini bado kanisa linasafa? Sio hapa tu, tunaposema kanisa ni kote duniani kote. Sio mchungaji, ni kote. Watakatifu wanahenyahenya, watakatifu wana struggle na maisha, wakati Yesu amemaliza kazi. Kwa nini mambo yanakuja kwenye njia zetu? Kwa nini yatufatafata haya mambo wakati tumetengwa? Mungu amekata kitovu. Yes, hata kama ukoo wetu umelaaniwa, kwa nini nifatwe? Leo ndio majibu Mungu anaenda kukupa. Mungu akuzuii, Mungu akuzuii kufanya utafiti. Sema Mungu alizuii kufanya utafiti. Mungu alizuii kujiuliza. Mungu akuzuii kuuliza. Paulo mtume anasema kwamba kwa nini mambo nisiyoyataka ndio nayowafanya? Hata yeye alimpata, sio sisi tu, hata Paulo. Kwa nini nafanya nisiyoyataka? Najikuta automatically nimeyafanya, na yale ambayo napaswa kufanya siyafanyi. Unapaswa uje kanisani, kitu gani kinakuzuia wakati ni wajibu wako kufanya? Unapaswa kuomba ili uishi kwa amani duniani. Kwa nini unafatwafatwa kwenye mali? Kwa nini unafatwafatwa kwenye afya? Kwa nini unafatwafatwa kwenye mambo yako, kazi yako? Kwa nini unafuata? Paulo mtume akasema
15.
Ndio.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Ndio. Ndio.
Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu naitenda hiyo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Paulo, lile jema nisilolitaka. Unalima mahindi ni yale yale ya Seedco, mbegu ni ile ile. Kavunja mahindi yako uchome ule, unaenda kuiba ya watu. Walipomkamata akasema mahindi ya wizi ni matamu, yale yale, Seedco ile ile. Kwa nini umefanya hivi? Sasa ni shetani tu, mnihurumie. Ile ile, mke ni yule yule, unaonyeshwa mwingine, shetani anakuambia hivi hivi na hivi na hivi na hivi, hey, huyu ndo mzuri sana. Ukiwa na mweusi anakuambia mweupe, ukiwa na mweupe anakuambia mweusi, ukiwa na mweusi anasema wa njano, wa bluu, Mjapani, Mchina, huyu anakuzungusha hapo hapo, na tumekuoza kwa halali, lakini unamuacha unaenda kulalia mavi kwenye mtaro. Ni nini? Sema ni nini? Sema leo napata majibu yote. Mungu akuzuii kujiuliza.